Mfano Bulapesa hii ni ngome ya UDA. Kwa hiyo nyinyi watu wa Jubilee kutoka pande zingine huko msikuje. Na sisi watu wa huko Wabera, hii ni wadi ya PNU. Kwa hiyo nyinyi watu wa UDA msikuje huko. Na mkikuja tunaona kwamba vijana ndio mara nyingi wanatumika sana. Mnaambiwa kwamba tushughulikie wale.
Ni lazima kila Mkenya afahamu kuwa ni haki yake ya yeye kuweza kujihusisha na chama chochote kile ambacho yeye anahisi ama anafahamu ama kuelewa na kufuatana na malengo yake.
Mhm. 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 Mhm.
Na pia ni kama anaona ni chama ambacho kinaweza kuongoza hii nchi mbele. Kwa hivyo tukianza kuingia kwa hiyo issue ya zoning, itakuwa ni kama ile issue Isiolo tunasema ni kama negotiated democracy.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo ni vizuri sahihi kila mwana Kenya na pia kila mkaaji wa Isiolo ajue uko na uhuru wa kusupport chama chochote kile ambacho unataka kuwa.
Ah, okay. Mhm. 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 Na kuchipuka mambo na goons ni Isiolo. Kwamba ukifanya hiki unaletewa watu mpaka inafanya mpaka viongozi wengine na kuwa ngumu kujitokeza kuja kupiga kampeni kwa sababu wanahofia kwamba tukijitokeza kuna gunzi watakuja na si hatuna ule uwezo mkubwa wa kukabiliana na gunzi. Sasa swala kama hilo la magunzi, na tuko na young people wenye wanataka kujitoa katika siasa ama kujiingiza katika siasa. Kwa hiyo tunaona kwamba kidogo tunadidimisha zile ndoto za wale wengine. Swala hilo la goons ni Isiolo tulizungumzie namna gani?
Na kusema kweli ni swala la kusikitisha sana ukiangalia pale kwenye news na ukiona in other areas how young people ama vijana wanatumika vibaya katika ile kusambaratisha mikutano ambayo watu wamekutana kwa amani.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu kwanza sana sana sisi tuko kwenye ile mitandao na pale ndio a lot of our discourse, hata kama we are not having them physically, we are having them pale online.
Mhm. Mhm.
Na unakuta pia hii goonism, by the way, it is not just a physical thing, it is also pale online.
Naam. Mhm.
Na ndio pia inakuja kama hii online harassment, cyber harassment inajitokeza hivi because that is a paid goon behind a keyboard, wanaitwa keyboard warriors.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Na sasa pia katika hii siasa ya hapa Isiolo pia unaona hali hiyo pia inajitokeza sana, kwa sababu makonde pia hayarushwi just on the ground, ni pale pale pia online, unaona.
Kaya kabisa kabisa. Mhm. Mpaka huko kwengine. Question mwanasiasa anakuambia wewe ni wapinzani.
Naona
Umetumwa na fulani uje kuniharibia na mambo kama hayo. Sasa tutaweka namna gani ili ndio tukiweza kwa question pia tusionekane pia tuko katika ule upande mwingine, tuonekane kwamba we need the right thing iweze kufanyika katika kaunti yetu na pia katika taifa letu.
Okay, asante sana. Ningependa kabisa kuongeza kenye dadangu amesema.
Naam.
Sahii tukiangalia kwa social media, kwa mfano mimi sahii niandike kwa page, mheshimiwa fulani na fulani tunauliza kwa nini hajafanya kitu fulani na fulani.
Mhm. Yeah.
Badala vijana waongelelee hilo tendo ama wafanye research waone kama kweli hilo kitu kimefanywa ama haijafanywa, wanaanza kukupiga, ah, wewe ulikuwa upinzani, wewe usupport, wewe unampiga mheshimiwa.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah. Mhm.
Unaona?
Mhm.
It's high time vijana tufungue akili na tujue ya kwamba huyu mtu tumemchagua tufanyie kazi.
Naam. Yeah.
Ni sisi waajiri wake, si yeye boss.
Mhm.
Wapigaji kura ndio bosi wa waheshimiwa.
Naam.
Na the moment umempea mtu kazi afanye, unafaa kuangalia hii kazi ameifanya kikamilifu ama anaifanya akicheza cheza.
Mhm. Mhm. Naam.
So vijana kuquestion ama personally kuquestion mheshimiwa haifai kuwa ati unampiga.
Mhm. Yeah.
We need value for whatever we chose you to do.
Mhm.
Tulikuweka pale kwa kiti utufanyie kazi.
Mhm.
Kama ulivyoanza kusema ati mheshimiwa fulani ametuajiria mtu mmoja kwa jamii yetu, lazima tumrudishe.
Yeah.
Unajua kutuajiria mtu mmoja si maendeleo. Huyo mtu umemwajiri, umeleta chakula kwake nyumbani.
Ni kweli. Yeah.
Hakuna vile umesaidia jamii. Lakini utakapounda shule pale katika kijiji yetu, umeempower jamii.
Mhm. Mhm. Naam.
Watoto wetu watasoma, walimu wetu wataajiriwa wengi, kutakuwa na nafasi za kazi zitatokea.
Mhm. Mhm.
Ground.
Yeah, sana. Naam.
Chama iko na manifesto yake pia, iko na zile agenda yenye inataka pia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri pia wewe ujue ni Una align na chama gani. Na pia ni vizuri, kuna vile mtu anaweza, sijui, I cannot remember the mode, but kuna vile unafaa uende uangalie kama umekuwa registered in a wrong party.
Kabisa. Mhm. Yeah, yeah, kweli.
Kwa sababu kuna hii wakati pia ya uchaguzi kuna number of party like members wanaambiangwa waende you give your inaitwa register.
Yeah.
Mhm.
Na kulikuwa na wakati hapo hivyo, like I think ilikuwa towards the last election yenye watu walikuwa wanajipata umewekwa kwa chama yenye wewe hata haujui na hata haujawahi enda kwa hiyo process ya kuregister chama.
Aha. Naam.
Kwa hivyo vile tulisema before, ni haki ya kila Mkenya pia kusupport chama chochote kile angependa, na ni vizuri uangalie kama umesajiliwa kwa chama chochote, kama ni sahihi ama ni si sahihi.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Naam.
Na pia ukikuja kuuziwa sera na mtu yeyote ambaye anasimama na chama fulani, angalia kweli kama iko na matakwa ya wananchi na vijana katika sera zao za maendeleo.
Naam. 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 Mhm.
Ndiyo, so pointi yangu kwa vijana ni tukumbuke tumesoma na sisi tunaweza badilisha vile siasa inachezwa hapa Isiolo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isikue, unajua vijana wa Isiolo tunakuwa accused sana of having a handout mentality.
Ya, sana sana. Participation. Watu wakaamua kwamba hapa hamna kitu. Tulibaki watu karibia 10 na peke yake. Na watu walikuwa wamefika like 100 plus. Ni watu wanaenda pale tu kwa sababu ya kile kitu kinatolewa. Bwana Gitonga, hawa viongozi, baadhi ya viongozi ambao tunaona kwamba the way they are speaking to, unaona kwamba kidogo hapa mambo yao hayako vizuri. Jana nilimsikia DG akisema kwamba, ama DIG akisema kwamba watapeleka majina ya wale wanasiasa ambao maneno yao ni kama yanaleta mtafaruku, yanaweza sababisha pale amani ikakosekana kabisa katika taifa. Wale pia kuna wafuasi. Wale pia wako na wafuasi. Labda hapa kwetu Isiolo wako ni venye bado hawajajitokeza sana, lakini wapo. Kuna wakati tulisikia wengine wanatusiana huku na kule na kule, mara fujo hapa na pale. Sasa ukiangalia namna wanasiasa wanavyotumia matamshi yao na athari katika vijana, katika jamii na katika usalama wetu wa kaunti na pia katika usalama wa kitaifa. Tunaweza ziweka namna gani na tuhakikishe kwamba pale mbele kuna kitu ambacho tunakizuia.
Our role model, for example.
Mhm.
Lakini viongozi wetu wa Kenya
Mhm.
sioni kama ni role models kabisa, kwa sababu kila siku tukiangalia taarifa tunaona huyu amemtukana yule.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sad enough hadi president wetu amehusishwa kwa matamshi ya kutukanana. Tumemwona akimtukana the former deputy president, deputy president pia anamrudishia kwa matusi.
Naam. Mhm.
So wakati viongozi wanakuwa wao ndo wanaanza kwa kutukanana, wana set a very bad example kwa the young generation ambaye maybe ni vijana, because kama namsupport, for example, the former deputy president, na nimemwona akitukanana, nini itanizuia mimi kutukana opponent wangu ambaye maybe tuko naye kwa ground, ambaye anamsupport maybe opponent wa ule mtu ambaye anamsupport, si ndio?
Mhm. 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 Mhm.
So ili jambo linaanza juu, na ningependa pia kuchukua fursa hii maybe kuwa advise viongozi wetu, hasa hata tukikuja hapa kwa kaunti yetu, tuongelee kaunti yetu ya Isiolo.
Mhm. Naam. Mhm.
Tumeona kumekuwa na cheche za matusi kati ya maybe women rep wetu na senator, kumekuwa na matusi kati ya MCA fulani na mtu fulani.
Yeah. Yeah. Kwa kweli.
So na lucky enough we have a commissioner of NCIS, ndio?
Mhm.
Ile cohesion, tuko na commissioner wa cohesion ambaye anatoka Isiolo.
NIS. Mhm. Ah.
So Isiolo pia tunafaa kuset example mzuri.
Mhm.
Kama tuko na commissioner ambaye ni wa cohesion ametoka Isiolo, na viongozi wetu pia wanatupiana hizo cheche za matusi.
Mhm.
Tulimsikia mwingine juzi ametukana, tumeona kwa online ametukana jamii fulani.
Yeah.
Unajua ikifika sasa kiongozi anatukana jamii fulani, inaleta hadi uhasama.
Yeah, kweli.
Inaacha kuwa politics, inakuwa ni uhasama because ina trickle down kwa jamii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikipatana na maybe mtu wa hiyo jamii ingine, tuko na huo uhasama kwa sababu kiongozi wenu alitukana jamii yetu, na inaleta hiyo ndio inachangia kuleta fujo hadi wakati wa campaigns, because ile jamii imekasirika, maybe kuna watu hayuko civilized, hawana hiyo civic education, kwa mfano kama sisi yenye tuko naye.
Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna wale hawana.
Mhm.
Kuna watu wako kwa kijiji huko kabisa, maybe hata radio Shahidi hawaisikizi wapate mafunzo fulani, lakini wako na simu, maybe online walisikia kiongozi fulani ametusi jamii yetu, alafu hiyo kiongozi ameenda kufanya campaigns huko kwao.
Yeah. Kweli. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua italeta ile fujo, vitu kama hizo zinachangia.
Mhm. Yeah. Mm.
So ningependa kuurge viongozi wetu hata wanapoongea katika public watumie maneno ambayo yatajenga sera yao, maneno ambayo yatapromote amani na maneno ambayo maybe hata yule mtoto mdogo anasikiza anaweza kusikia umeongea jambo la maana.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Yeah.
Na kwa vijana wetu tukiongea mambo haya, ulikuwa umeuliza Wanjiru ya Goonism.
Mhm. Mhm.
Ningependa tu kueleza vijana wetu ya kwamba
Mhm.
politics si mwisho wa maisha.
Yeah.
Tulipiga politics maybe 2022 tulipiga politics, maybe mwenye ako kwa kiti sikumchagua, lakini maisha iliendelea.
Mhm. Ni kweli kabisa.
Life does not end with politics. There's life after politics, there's life after election.
Mhm. Mhm.
Na pia ningependa wajue mimi kama namsupport kiongozi A na wewe unamsupport kiongozi B, haiundi uadui kati yangu na wewe.
Mhm.
Lakini nao kuna hii ingine ya kuferry people.
Yeah. Yeah. Yeah.
You go to another place, you convince people, unawaambia, sijui ni aje unawaambia.
Mhm. Mhm.
Lakini lazima itakuwa umewashawishi vizuri, ndio mtu afunge safari na atoke kule niliko akuje mpaka huku.
Yeah, kweli. Mhm. Atoke. Aha.
Na mara nyingi unakuta pia hiyo safari yao imegharamiwa.
Yeah, kweli kweli.
Atakuja vipi? Hata kama itabidi amelala atalala wapi?
Mhm.
Juu lazima ulale ndio uende kwa voters nini ubadilishe, si ndio?
Mhm. Asubuhi. Eh, eh.
Na ukiwa huku utakula nini?
Kweli.
Si ndio? Juu una tuseme familia huku, huna nyumba na haukuwa na hiyo budget.
Naam. Mhm. Mhm.
So inamaanisha lazima huyo mtu akuwe amekupanga vizuri.
Mhm. Mhm.
So kuna hiyo hoja pia.
Mhm.
Lakini sasa hapa ndio pale tunaambia vijana na wananchi inabidi tukae rada.
Naam.
Wewe pia mwenyewe ukuwe unajua ni nini inaendelea katika jamii yako.
Naam.
Wakati ambapo unaona kuna watu wengi wametokelezea na wako katika hiyo mahali ya kuregister, na lazima kuna kuanga na fununu fununu kwa community, kitu ikitokeanga, lazima kuna jambo moja ama lingine linajitokeza.
Mm. Yeah. Naam.
Ni vizuri pia sisi wananchi, hii mambo ya kuquestion ni muhimu, ni kupata information.
Mhm. Mhm.
Unajua wananchi tunasemanga we have not gotten information, lakini sisi tunatafuta hiyo information kweli.
Mhm.
Kwa sababu vitu vizuri na vile vibaya ambavyo vinafanyika hapa kwetu, lazima pia sisi tukue tunajua na tukue na ile responsibility ya kuweza kutake care of our county.
Mhm. Yeah, kweli.
Kwa sababu ukikuta namna hiyo ya kuferry voters, inamaanisha kwanza it is not equal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna ujanja fulani ambao umefanyika.
Naam.
Na tena haionyeshi pia kama huyo kiongozi kweli alikuwa kama ni mtu ambaye ako na malengo mazuri.
Mhm. Mhm. Kweli kabisa.
Kwa sababu hawa watu watarudi kwao.
Mhm. Mhm.
Nyinyi tuseme kama ni Bula, mtakuwa na development in your area?
Mhm. Mhm.
Hapana.
Naam.
Lakini hamtaweza kumhold accountable that leader, kwa sababu yeye maybe haja yake ilikuwa kupata hiyo kiti na ajipe shughuli zingine.
Mhm. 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 Naam. Aha.
Lakini pia ile kumuuliza, nyinyi mtanipigia, kuna wengine wanasema si nyinyi mlininyima kura, si nyinyi mlifanya nini, unaona?
Yeah, kweli. Aha.
Kwa hivyo pia ni vizuri pia sisi wakaaji wa Isiolo tuwe macho, na tukiona pia kama kuna wanasiasa ambao wanajaribu njia hiyo, pia hiyo ni jambo la kuonyesha pia labda huyo si mtu ambaye ama chama ambacho ungependa kujihusisha nacho, lakini itabidi sana tukae macho na pia sisi tuendelee kuchukua kura, kwa sababu kura yako ni sauti yako.
Aha. Mhm. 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 Kweli. Mhm. Kabisa.